Niwaambie tu wana Simba wenzangu, sisi tusiwaze ubingwa, labda waje malaika waje watukabidhi mkononi.
Oho, shemeji mtu Kwani shemeji, mbona mnalia na mwalimu?
Wenyewe.
Mwalimu kafanya nini?
Ndio striker wetu namba, si ndio striker tegemeo klabu ya Simba? Anayesimama kwenye uimamu kule mbele nani? Game. Lakini angalia pasi zinapigwa mbele zinakuta hazina mtu. Unafikia unampa striker unamtegemea, yeye mwenyewe analikimbia goli na kwenda kutafuta kuzunguka kwenye kona apige cross, wakati yeye ndio aende kwenye kamba.
Sanga anawapeni ubingwa mnamrudishia.
Si ndio? Ndio sisi kweli hatuna shukrani kwa Yanga. Leo tunamlalamikia Yanga anaenda kuchukua mara tano, tunamlalamikia. Anawapeni
Pindi mlipigiwa mpira wakamtandika golikipa wenu yule chali, akapigwa Rushenderoko chali.
Yale ni yategemea kwa sababu Azam. Unajua kwenye mpira sasa hivi Tanzania nzima nikiangalia hata tunapokwenda kwenye AFCON tuna shida. Striker katili namba 9 kuweza kutubeba hatuna. Katika hilo sitaki kwa sababu ni uvivu. Tumekosa nafasi za wazi kuliko penalty. Kwa nini walalamikia ambazo tulizokosa zile za wazi zenye halali zaidi za kwenda kuhesabu goli?
Ah, yani waanze kwanza kulalamika hivi.
Lakini angalia jana kati ya Singida na TRA. Nani Gwedo, Bwedo.
Chobwedo.
Chobwedo.
Hivi na hivi yani.
Wanaongea urafiki, wanagongeana mikono na golikipa. Golikipa anamshambulia hapa, akimkosa anakwenda kumgongea, anampa na tano. Wewe hesabu kwamba mimi nishamaliza kazi yangu.
Kwa shemeji wewe.
Anasubiri Simba apate sare nyingine. Kwa sababu yeye Azam Yanga alichokifanya sasa hivi hamuombee Simba kupoteza.
Anamwombea sare.
Asale tu. Akisale nyingine anamwambia bye bye. Tutoe timu moja, tumpe Simba mechi ya kwenda finali, alafu uone.
Tuipe Simba ya Selemani Mwalimu hii. Malizia hivyo shemeji.
Ya nyoka kabisa inaenda. Sasa Simba amekuwa manyoka kabisa.
Kama Simba atoshinda mchezo dhidi ya Azam basi moja kwa moja atakuwa hautaki ubingwa. Hiyo ni kauli ya shemeji jana. Alikuwa anazungumza na mimi kabla ya mchezo wenyewe wa Azam dhidi ya Simba. Sasa jana hamjashinda shemeji. Tunaanzia wapi?
Jana nilikwambia mimi kwamba mateso yetu yaliyosababisha ya kutoku, yani kilichosababisha jana ndio kitu nilichokueleza mapema kwamba sisi matumizi ya nafasi ndio yanatugharimu katika klabu ya Simba.
Ni finyu.
Ni finyu kwamba nafasi zinapatikana nyingi lakini magoli hayawezi kupatikana. Na hicho nilichokuwa naomba. Sasa niwaambie tu wana Simba wenzangu, sisi tusiwaze ubingwa, labda waje malaika waje watukabidhi mkononi.
Oho, shemeji, mtu zungumze vizuri kwamba yani wewe na ubingwa.
Yani sasa hivi sisi uwaze ubingwa tusiwaze sana. Tuzame kwenye kutengeneza klabu yetu. Sawa? Yani klabu yetu inaimarika, inaweza kutuonyesha mpira mzuri ili tuweze kufanya usajili mpya kuweza kupata namba 9 ambaye kutupa magoli ya ushindi. Kwa sababu tunabaki sisi na tatizo namba 9. Namba 9 ndio tatizo. Kwa sababu nafasi nyingi zinapatikana, hakuna mtu anayezitendea haki.
Yaani shemeji, yani wewe umeugawa ubingwa kwa kupitia pointi mbili tu za
Huwezi kupata kwa sababu kwa sababu jaribu kufikiria hii inakwenda mara ya tatu kwenye ligi moja, kwamba Yanga anakupa nafasi ya wewe mpaka anatoa pointi zote alizokuwa nazo, mnabaki level. Alafu anabaki kuambia kwamba chukua, unasema mimi sitaki. Alafu Yanga anakwenda ku level kwenye ile gap aliyokuacha nalo.
Anatengeneza tena.
Anatengeneza upya, unaanza tena upya. Ubingwa unapataje? Sasa huyu mtu anayekupa nafasi hiyo, yeye asaishi makosa yake.
Si bado hata yeye mwenyewe anacheza mechi lakini.
Sasa Yanga tena ukitaka kuangalia mechi ngumu iliyobaki kwa Yanga, mechi ngumu iliyobaki ni moja tu.
Ipi?
Ya Simba peke yake. Ya Simba ndio mechi ngumu ya Yanga. Lakini zilizobaki zote sasa Yanga kasha hesabu kwamba mimi nishamaliza kazi yangu.
Kwa shemeji wewe.
Anasubiri Simba apate sare nyingine. Kwa sababu yeye Azam Yanga alichokifanya sasa hivi hamuombee Simba kupoteza.
Anamwombea sare.
Asale tu. Akisale nyingine anamwambia bye bye, tuonane tena.
Imekwisha mpaka msimu ujao.
Yeye Simba kae nafasi yake aliyokaa ya pili, asitoke twende kwenye klabu bingwa. Basi ndio kitu kilichobakia.
Shemeji, kile ambacho amekifanya jana.
Hivi. Ni hivi, sikiliza. Mashabiki waliitika pamoja na kiingilio kikubwa.
Kweli wameingia tena kwa wingi.
Kwa wingi kama Ahmed Ally alivyotuita, watu wote tuliingia, watu wote kwamba tumekuta kweli Azam ameingia, ama tulikuwa sisi tumejaa. 15,000 Simba ni mtu wa mpira, hana shida.
Kitambo tu.
Halo kitambo watu wameshaingia. Sio, umenielewa? Lakini kikubwa kilichokwenda nilichokueleza ndio kile kile kilichokwenda kutokea kwamba cha kwanza Simba atakuwa mtu wa kwanza kuhesabu goli. Lakini umemwona mwalimu amekwenda kubaki na golikipa, alichokifanya anajua mwenyewe.
Kwani shemeji, mbona mnalia na mwalimu? Mwalimu kafanya nini?
Ndio striker wetu namba, si ndio striker tegemeo klabu ya Simba? Anayesimama kwenye uimamu kule mbele nani?
Selemani Mwalimu.
Sasa kwa nini tusimulilie?
Kwa hiyo yani kila mmoja aliye na mwalimu, hamna mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kufunga zaidi.
No, kwa sababu kitu kikubwa nafasi nyingi zinatengenezwa kwake. Wenzake kwa nafasi wanakwenda. Kwa mfano Aula na Libasse, wale wakikupa goli ni zawadi wanakupa juhudi yao kutoka katika pembeni. Lakini Yasei ambaye mwenye kubeba matokeo ni mwalimu ambaye yuko kati ya mipira mingi anapewa.
Kwa lawama hapa.
Mwalimu ndio alituangusha kwamba hajakizi kiwango chake ni cha kawaida sana katika Simba. Inadhihirisha sasa kwamba kiwango chake sasa kuja kucheza katika Simba Sports Club. Kwamba amepata bahati hiyo, ameshindwa kuionyesha kwamba yeye anaweza kaibeba Simba.
Lakini shemeji, kuna kipindi mlipigiwa mpira Wakamtandika golikipa wenu yule chali, akapigwa Rushenderoko chali.
Yale ni yategemea kwa sababu Azam alikuwa amedhamiria kuchukua pointi 3 kwa Simba. Na ndio cha kwanza akaweka game nyumbani kwake. Yote yale nitegemea kwenda kuyaona. Azam amecheza, Simba amecheza dakika 18 kipindi cha kwanza, izobaki Azam akachukua game. Tumekuja kurudi kipindi cha pili, Simba ndio akarudi vizuri zaidi kipindi cha pili kuja kuichukua game. Lakini angalia pasi zinapigwa mbele zinakuta hazina mtu. Unafikia unampa strike unamtegemea, yeye mwenyewe analikimbia goli na kwenda kutafuta kuzunguka kwenye kona apige cross, wakati yeye ndio aende kwenye kamba. Sasa hiyo unapataje?
Badala ya kusubiri mpira,
Badala una mtu strike unamtegemea, unampa mpira, anakimbia kwenda kukata kona kutafuta bendera kama anakwenda kupiga kona, badala ya kwenda kwa mwalimu, kwa golikipa aweze kupata hata penalty. Kwa hiyo tunaweza kwamba sisi Simba safari hii, mimi kwa wastani, mimi kama mimi Simba ninavyoiona, mimi siumii sana. Na wala ubingwa nikiukosa sasa hivi ni kwamba siwezi kupata, nishaukosa tayari. Sawa, siwezi kuumia.
Ushaumia tayari.
Ah, siumii. Lakini ninachotaka kuangalia Simba inacheza mpira wa aina gani, ndio faraja yangu iliyoko pale. Kwamba swala matokeo ni swala kuja kuunganisha pati ambayo tumeikosa kwenye usajili dirisha dogo, dirisha kubwa tutakwenda kusawazisha.
Alisemaje useme kwamba wewe kukosa ubingwa haumii kweli? Kweli kabisa.
Nani? Ah, sasa kama nimekosa miaka yote hiyo siwezi kuumia mwaka mmoja nikikosa, lakini nikiangalia wachezaji ndio kuwa nao wananipa kitu gani?
Kwa hiyo yani hapa ni Selemani Mwalimu tu, Chama hata alaumiwi, Libasi alaumiwi.
Ah, wale wote wanafanya majukumu yao, sio nakupa. Wakati tulikuwa tuna Kagere mpaka anakuwa mfungaji bora misimu miwili kwa level kubwa mpaka mtu anashindwa kuifikia ni kwa sababu gani? Si ndio kama ile pasi zote unapelekewa wewe. Wewe kazi yako kwenda kambani tu, una kazi nyingine ngumu katika Simba sasa hivi. Wewe kazi yako kwenda kambani tu.
Hiyo ya kwenda kambani shemeji uone kama ngumu. Wewe ni uone ngumu.
Sasa ndio uwezo wako hapo, ndio unasema kwamba uwezo wako wa kawaida. Uwezo wako wa kawaida.
Kuna kipindi alikuwa anazipiga anakutana na Aishi hivi na hivi yani.
Wanaongea urafiki, wanagongeana mikono na golikipa. Golikipa anamshambulia hapa, akimkosa anakwenda kumgongea. Anampa na tano. Ah, wewe mpira kuangalia sio una uchungu na Simba. Sisi wenye uchungu na Simba tulikuwa tunaangalia.
Yaani shemeji
Anakosa goli kwa kumfunga nani Aishi Manula, anakwenda anamgongea tano.
Anamgongea tano.
Anamgongea tano ya Aishi Manula. Kwa kwamba da mwanangu leo uko sawa sawa. Lakini angalia Libasa alivyokuwa anahangaika, anajaribu kutafuta posti, amejaribu kuitafuta 90 mara tatu imekataa. Unajua yuko na juhudi ya kuweza kufanya. Lakini kama mtu yuko anajua kwamba yeye ndo angekuwa specialist namba 9, wewe labda kuna kitu angetupa. Unajua kwenye mpira sasa hivi Tanzania nzima nikiangalia, hata tunapokwenda kwenye AFCON tuna shida. Striker katili namba 9 kuweza kutubeba hatuna. Hatuzungumzie katika Simba tu, kwenye ligi zote za Tanzania hizo ukiangalia namba 9 mzawa au namba 10 mzawa ambaye yuko sawa hatuna.
Hapo kwa mzawa anakubaliana naye. Kwa hiyo Gomez hawezi akasimama pale, Selemani Mwalimu Gomez.
Hatuna. Ah, kwa sababu anasema chako ni chako. Tukienda inabidi ukivumilie uwe nacho. Lakini ukweli kwamba labda tuzungumze kwamba Simba hatuna striker katili waweza kutupa sisi matokeo, hatuna. Ukatili huo sisi hatuna.
Kwa hiyo shemeji, jana kilichokuumiza wewe kukosa goli au kukosa pointi 3?
Ah, no. Mimi nilikuwa nategemea ile mechi kama tungeweza kushinda ingetupa morali mkubwa sana kwamba tusingehofia tena, kwa sababu mkubwa alikuwa amebaki mmoja, Yanga peke yake. Au ingine jana kama nimeangalia Singida mpaka mpira aliocheza, naona kavunja na benchi la ufundi jana.
Vunja lote wakati mechi inaendelea.
Inaendelea. Unaona bwana, lakini hiyo sio tiba, ni aina ya wachezaji waliokuwa nao.
Singida na wachezaji wabovu.
Sasa ndio kama wale wanacheza mechi moja na Simba tu. Wewe wale usiwape mwalimu yoyote wala mtu yoyote, lakini wape na Simba, utaona performance yao ilivyokuwa nzuri. Wanaonea bure, lakini
Singida ametengenezwa kwa ajili ya kusema wewe.
Yaani karibu timu zote TRA, Singida, unaelewa? Lakini angalia jana kati ya Singida na TRA. Nani Bwedo, ni Bwedo.
Chobwedo.
Chobwedo, eh.
Zile zinaitwa show za Chobwedo kutoka TRA.
Jana alifanya kazi sana.
Eh?
Jana alifanya kazi sana.
Umemshuhudia?
Nimeshuhudia. Yaani mimi sasa hivi nakwenda kuangalia TRA kwa sababu ya yule mwamba.
Chobwedo.
Yule Chobwedo eh.
Mimi nikikwambia kwamba Chobwedo bonge la mchezaji unasema wewe machachari. Kumbe wewe mwenyewe unamchungulia.
Ah, mimi nimemchungulia, naweza kumuona anacheza, ananikumbusha mtu mmoja, tulikuwa na mchezaji mmoja Simba anaitwa Gorota, uchezaji wake ndio na nguvu nyingi. Anataka kama kwenda mbele anarudi nyuma, afa anachanganya miguu, afa anajipasisha mwenyewe. Afa anakwenda kuipiga cross, alafu mkikosa anauliza nini?
Yaani yeye ndo anakosa afa anauliza nini?
Ah, anauliza yeye, anauliza nini?
Mnatakaje?
Mnatakaje sasa? Kwa hiyo kwa sasa nani TRA wanaweza kuimarika sana kwenye usajili mkubwa na imani, kwa sababu kuna watu wengi, watu wa mtu wa mpira, na wale kama watatulia wanaweza kufanya kazi nzuri zaidi.
Shemeji, usinipeleke TRA.
lakini
Mashabiki wa Simba wanalalamikia ile iliyotakiwa kuwa penalty ile ya Arajiga, na wewe unalalamikia hiyo kwamba ilikuwa penalty halali.
Ah, mimi sitaki hiyo kuilalamikia kwa sababu refa ndiye mwenye maamuzi sahihi ndani ya dakika 90. Mimi siwezi kulalamika hilo.
Shemeji umekataa.
Ah, mimi siwezi kulalamika katika hilo, sitaki kwa sababu ni uvivu. Tumekosa nafasi za wazi kuliko penalty. Kwa nini walalamikia ambazo tulizokosa zile za wazi zenye halali zaidi kwenda kuhesabu goli?
Ah, yani waanze kwanza kulalamikia hizo ambazo
Kaichukua kaburu kaitengeneza kidogo, kaitoka kaipiga katikati ya watu. Leo Shomari Kapombe anakwenda kutoka kati, anakwenda kusema kama namba 9 anakwenda kuikosa, lakini kuna watu ambao wanaweza kusimama kuitendea kazi ile nafasi.
Niliona ile cross ilipigwa.
Sio, umenielewa? Mbona walalamiki ile?
Unakwenda kulalamikia uvivu ule kule. Ile kule ni wakati mwingine lazima na ile farina lazima unaweza kuangalia ni mikimbizano, wanasukumana asione kwenye miguu, yeye akaangalia juu nini kilichofanyika, refa anaweza kaangalia juu asiangalie chini. Inatokea pia hata hilo.
Kwa hiyo
Hakuna nafasi ngumu jamani duniani kama ya refari.
Ugumu wake uko wapi shemeji wakati watu wanasomea?
Na angalia wenzetu wenye akili timamu wameweka wasaidizi mpaka makamera mavia yale wanasaidia. Sio nani? Kwa nini?
Ili wawasaidie kupata kufanya maamuzi sahihi.
Kuna marefali, kuna warefali wanne wanakaa juu peke yake na macho wanaangalia kwa macho kumwangalia refali mwenzao. Hii nafasi ni ngumu kwa sababu kasi iliyokuwepo kati ya nani Libasse na yule beki ilikuwa ni kubwa pia, kwa sababu Arajiga anazunguka upande huko kuangalia mikimbio ilivyokwenda, mtu kashafika chini. Kwa hiyo hakuweza kuona.
Ai, sasa shemeji, kwa hiyo uko kinyume na wenzako sasa.
Ah, mimi siwezi, mimi sitaki. Huu ni uvivu.
Wewe ulilii penalty.
Mimi sililii penalty. Mimi nalilia na nafasi ulizozipata za wazi kabla ya kwenda kwenye penalty. Ina maana kama tungepata wanaolilia ile tutakuwa tuna goli mbili.
Haya, ni ile kwamba penalty ije kuongezeka kama goli la tatu.
Kabla ya penalty ile ilikuwa goli la tatu. Sasa unalilia goli la tatu unashindwa kulia goli la kwanza. Mimi hapana, ujinga huu siutaki.
Wewe na ubingwa bye bye.
Ah, sasa Yanga kashachukua
Sema shemeji, sema ukweli. Wewe na ubingwa bye bye. Yaani sema tu ule ukweli.
Ah, mimi kwa kweli naweza kusaini.
Unaweza kusaini kabisa kwamba ubingwa bye bye.
Ubingwa huwezi kupata. Yanga ameshakupa mara tatu kwenye ligi moja.
Anakwambia bwana mimi nimesuluhu.
Bana mimi nimesuluhu.
Naona pesa.
Una level, unabaki pointi moja. Na bado uko nyuma michezo. Alafu unakwenda kutengeneza gap lile lile.
Kwenye michezo yako
Kwenye michezo ile, unakwenda kutengeneza gap la pointi tatu tena. Anakusubiria. Anakwenda tena kuharibu. Anakupa tena gap lingine. Njoo, chukua. Sisi hatujawa tayari kwenye ubingwa.
Ila kweli nimegundua nyewe.
Sisi hatujawa tayari kwenye ubingwa. Sasa unapewa nafasi mara tatu. Yanga sasa hivi ameshaamka, hawezi kufanya kosa hilo tena la kukupa nafasi hiyo. Anakupaje?
Kulingana na unachokisema wewe shemeji.
Na kama msaada Yanga sisi hatujawa tayari kwenye ubingwa.
Kweli nimegundua nyewe.
Sasa unapewa nafasi mara tatu. Yanga sasa hivi ameshaamka, hawezi kufanya kosa hilo tena la kukupa nafasi hiyo. Anakupaje?
Kulingana na unachokisema wewe shemeji.
Na kama msaada Yanga ameshatoa na huruma kwa vilabu vingine kashatoa mara tatu huruma kwamba jamani mimi sitaki ubingwa.
Anampa nani?
Mara tatu yoyote achukue. Kila mtu anarudi nyuma afanyaje? Sana kwenda kuchukua mwenyewe.
Basi kulingana na unachosema wewe shemeji, mimi nimeamini kwamba nyie shukrani hamna.
Ah, tengeneza vizuri swali lako. Shukrani kwa nini?
Sanga anawapeni ubingwa mnamrudishia.
Si ndio? Ndio sisi kweli hatuna shukrani kwa Yanga. Leo tunamlalamikia Yanga anaenda kuchukua mara tano, tunamlalamikia. Anawapeni hamtaki.
Chukueni jamani.
Chukueni jamani, na mimi nipumzike, huu mzigo ni mzito.
Mimi hapana. Chukueni.
Chukueni, anasema ah, wewe beba tu mzigo wako. Akaambia akachukua mzigo wake.
Kama nyewe mlivyoachia kazi ya robo finali.
Robo finali. Kule sali nyingine. Tunazungumza kwenye ligi yetu hapa ya NBC. Ah, kule hakuna shida kule. Ile Simba ipeleke kule uone.
Wapi?
Kila bingwa au shirikisho?
Hii hapa hii.
Hii Hii Kila bingwa na shirikisho.
Inaenda wapi? Uipeleka? Inaenda kuishia wapi?
Mtoe mmoja ipeleke robo finali kama Simba hajaenda finali.
Shemeji, yani hii Simba ipeleke
Itoe huku, itoe hii. Mtoe Mamelodi Sundowns, mtoe RPC ya Tunisia, mtoe yoyote pale kwamba Simba kacheze mechi moja ya kwenda nusu finali. Ya kwenda finali.
Shemeji, kwani umekula asubuhi shemeji?
Ah, sijala, niko vizuri. Kule sayari nyingine.
Ah, basi nimegundua.
Ah, kule umeingia kule sayari nyingine shemeji, kule achana nako.
Nimegundua bwana. Shemeji ujala bwana.
Kule kwangu nitakula tu, hamna shida.
Ah, hiyo ndio maana kumbe unaniambia vitu havieleweki.
Ah, sio vieleweki.
Yaani kwamba hii Simba ukaipeleke kwenye robo finali.
Na hatuwezi kufanya majaribio. Alafu kubaliana na kueleza mimi.
Kwamba tukaingize tuipeleke robo finali ifike finali.
Tutoe mtu mmoja pale, zimebaki nne.
Simba ya Selemani Mwalimu.
Nisikilize sasa, zimebaki nne. Tutoe timu moja, tumpe Simba mechi ya kwenda finali, alafu uone.
Tuipe Simba ya Selemani Mwalimu hii. Malizia hivyo shemeji.
Ya nyoka kabisa inaenda. Sasa Simba amekuwa manyoka kabisa sasa hivi. Unawachukua unawafunga kiunoni na kimbia nao na watando mdomo na nini. Ila Chatu naye ana staili yake. Kama ana njaa usiingie kwenye banda lake. Wewe umekuwa kitoweo.
Ukikuta ajanya
Ah, wewe kitoweo. Akubali afe na wewe umeingia.
umekwisha.
Ah, ile itakuwa lawama zake za baadaye mtampiga, lakini kashakula. Lakini nataka kueleza kwamba sisi tuna matatizo, tunatengeneza nafasi nyingi.
Na ubingwa hamuutaki.
Hatuutaki kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi, hatuwezi kuzitendea haki, tunamiliki mpira kwa pasi, tuna enjoy, tunapata appetite ya kula, tuna malaria zinakosekana, UTI zinaonekana kwa pasi nyingi.
Shemeji
Wanacheza mpira mzuri, lakini sio mpira kusema kwamba tunakwenda kuchukua point tatu kwa magoli ya kuweza kulinga. Hiyo tuna tatizo kubwa.
Shemeji, Makawila anasema hivi, yani kile kilichowaponya nyie ni kule kumkaribisha karibisha Ibenge kwenye vikao vyenu.
Naam.
Jana amelipa fadhila tu, lakini angeamua kuacha ule mzigo wa kipindi cha kwanza. Sasa hivi shemeji unalia ushapoteza tatu.
Ah, yule naye yule Makonde akili yake ni ndogo. Sasa hiyo dakika 45 waliokuwemo hao wachezaji wanasema waliotolewa walifanya nini?
Kwani uongo hamjawahi kumkaribisha yule? Sasa ndio alikuwa anarudi na momentum ile ile warekebishe makosa.
Ya kufanyaje? Simba kasha kuja vingine. Unajua, ngoja nikueleze kidogo. Hakuna mwalimu ambaye anaikubali Simba katika Afrika hii kama Florent Ibenge.
Ndio alichokisema Makawila.
Nisikilize sasa. Bado yuko AS Vita. Bado yuko AS Vita.
AS Vita.
Bado yuko Al Hilal Omdurman.
Omdurman.
Ni kwamba ili atake ajaribu kuona timu yake iko sawa sawa, lazima atafute friend match na Simba. Anajua uwezo wa Simba ulivyo na maarifa yake na akili ya watu wa Simba. Anajua. Akienda kucheza na Simba matokeo atakayopata pale ndo anapata picha ya timu yake. Ibenge huwezi kumwambia kwa sababu kaja kwenye kitimu kidogo cha Azam hiki uje umshutume kwa ajili ya Simba. Mtakuwa mtendee haki mwalimu. Yeye kashajua kwamba Simba anakwenda mapumziko, Simba atakavyorudi hawezi kurudi na dakika 45 aliyokuwa nayo. Yule mwalimu ni mkubwa.
Kwa hiyo shemeji ni kwamba
Huyu Makonde anakudanganya, akili yake ndogo, yeye anaona hapa na kwenye jengo lile. Hawezi kuona hapa na Mbagala, macho hana.
Lakini kweli kwenye mkutano.
Mkutano nini?
Wa wanachama ule. Au unajifanya umesahau na Manzoki.
Yeye muuliza anapenda timu gani akiacha Yanga?
Nani?
Huyo Makawila.
Mamelodi Sundowns.
Eh?
Mamelodi Sundowns.
Inavaa jezi gani?
Kijani na njano na blue.
Ni mule mule au sio?
Blue imeongezeka.
Anasema sio mule mule. Na timu anayoipenda. Timu anayoipenda namba gani? Sasa unaweza ukaona mtu ana akili huyo.
Mbona kama unaruka swali?
Acha naye akili hana yule bana.
Mmefanywa hisani jana.
Sasa unakanyaga majivu naenda kwenye majivu. Kama mwanaume akanyaga moto.
Kimaanisha kwamba
Huko kwa anakokimbilia jezi ndio ile ile ya kwake. Wewe unaona anakimbilia mule mule.
Shemeji, mimi nilichokaili ni kwamba nyewe ubingwa hamuutaki kwa sababu Yanga kila akiwapa mnaukataa.
Mimi hilo nalizungumza bila woga, sisi ubingwa hatutaki kwa sababu tumeshapewa mara tatu tumeshindwa kukifanyaje?
Kuuchukua.
Kuuchukua. Itakuwa sasa sisi tuwe mbali kabisa. Sio, umeelewa?
Ndio.
Itakuwa tuwe Mbali kwa sababu mechi iliyositisha ni hii ya Azam tena.
mbali. Ya Azam jana.
Ya jana. Na mwaka jana iliyotuletea shida ilikuwa ya Azam.
Ya Azam pia hao.
Au Azam hao. Azam wanakwenda ku level score 2-2, sisi kwenye game Yanga anatuambia odi bye, anatuaga. Yule. Na sasa na jana kashatuaga tena. Yanga hawezi kufanya upuuzi huo tena. Wa kutoa gap, yani akupe gap la nafasi ya nne akupe.
Arudie tena. Labda mkishapoteza na nyie sasa. Sasa hivi nataka mwanze nyie kumpa gap ndo apoteze.
Na nani? Yanga haombe, anachomwombea Yanga anachombea kwa Simba sare moja tu.
Basi.
Basi.
Shughuli iishe.
Shule iishe. Kwa sababu ukipiga sare moja zinakuwa pointi ngapi? Sio tano hizo.
Itakuwa tano. Tano.
Sasa naambie hizo tano unakwenda kuzipata wapi?
Moja, mbili, afu mbili. Kwa Yanga.
Au na Yanga unamfunga sita tatu zinabaki ngapi?
Mbili.
Haziwezi kwanza mwenzako ana akili timamu, kasha kuacha. Hakuuzia mbuzi kwenye gunia, kumbe kenge.
Kumbe mtu akikuuzia mbuzi kwenye gunia anakuwa ni kenge.
Sio mbuzi, kama mbuzi unaweza kuuzia hadharani. Yeye anakutilia kenge au mbwa.
Leo shemeji ndo nimeelewa. Mtu akuuzia mbuzi kwenye gunia sio mbuzi yule.
Sio mbuzi, kwa nini kuuzia hadharani kiumwe sana kufunia na kwambia wewe lete hela wewe mkorofi.
Ni kiumbe mwingine. Huyu hapa tunamwona huyu.
Kumbe mbwa. Wewe utakwenda kujua naye mbele kwa mbele. Mwenzako kashachukua kasha. Kwa hiyo Yanga hawezi kufanya. Yanga nilikwambia atarudi kwa kusahihisha makosa yake aliyofanya katika raundi ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo raundi ya pili Yanga atasahihisha na makosa yale yaliyofanyika kule tumekuja sisi kuanza kuyarudia. Tunaanza na sare, unaelewa? Kwa hiyo Yanga ile gap la pointi 3 ambalo yeye alikuwa analihofia lisharudi. Kwa hiyo sisi tuna wakati mgumu. Mimi wana Simba tu niwaombe kwamba tutengeze timu tuingie.
Unamuomba nani?
Wana Simba wenzangu,
Wana shida na maombi yako.
Kama hawana shida naye watayakubali tu.
Shemeji, tuzungumze kweli. Wana Simba wanaokuangalia wana shida na maombi yako.
Unaweza ukayakataa. Unaweza ukayakataa maombi yangu, lakini itafikia siku utayakubali tu.
Yaani shemeji tukubaliane. Wana Simba wana shida na maombi yako kweli? Sema ule kweli. Wana shida kabisa kwamba mzee Masatu tuombee wana Simba. Wewe shemeji.
Ndugu yako muombee sasa.
Ndugu yako ni nani sasa?
Simba, wana Simba wenzangu ndio ndugu zangu.
Hawana shida na maombi yako, wao wanaamini ubingwa upo.
Mimi nitakuwa Toma.
Mpaka ona.
Mpaka ona. Toma yeye aliwaambia Yesu kafufuka, sema haiwezekani, mtu imemfukia kasha kufa anarudi vipi? Na katika maisha yake tangu dunia iumbwe hajawahi kumuona mtu anafufuka. Akasema tunamleta, ambia leta nione kwenye msumari, anaingiza vidole hivi. Sema ni yeye mwenyewe. Kwenye miguu anasema ni yeye mwenyewe. Na mimi ubingwa ukipatikana mimi nitakuwa Toma mpaka ona.
Mpaka kombe ulishike.
Nikisha ya mechi ya mwisho tunapewa kombe, sasa mimi naanza kushangilia, mimi si Simba.
Yani ukishaona.
Lakini kwa sasa hivi kwa mwenendo tunaoenda nao, siuoni ubingwa.
Haya shemeji, mimi nataka nikamwambia kwamba huoni ubingwa lakini mimi nauona.
Mitazamo ya mpira huwa haifanani siku zote duniani. Kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Lakini mimi kwa mtazamo wangu huo nina imani kwamba ubingwa sisi kwa upande wangu mimi siuoni kama Simba anachukua. Mimi lakini kama Satu sioni kama ubingwa Simba anachukua.
Haya, shemeji amesema kwamba yeye haoni dalili za ubingwa wala nini.
Sioni.
Yeye Toma mpaka aona kombe likishachukuliwa atashangilia, lakini kwa mwenendo unavyoenda ila Selemani
Kwa sababu kama huwezi kupata ushindi kwenye timu hizi kubwa, huu ubingwa unakwenda kupata kwa nani sasa?
Sawa, wadogo wadogo wanapiga wote.
Sawa, hao wakubwa hao wanakuhamisha.
Kumbe.
Hao wakubwa wanakwenda kukuhamisha kwa sababu ukifungwa kama Azam kachukua pointi 4 kwako. Sawa. Leo Yanga kachukua pointi 1, bado kuna mzunguko wa pili.
Moja.
Wende Yanga kaja vingine kachukua tena tatu kwa kachukua nne. Nne nne ni ngapi?
8.
Sasa ubingwa unaopataje?
Hapa hizi hesabu zimeanza kuingia kichwani shemeji.
Ubingwa unakwenda kupataje?
Hapa hesabu zimeanza kuingia kichwani. Kumbe 8.
Huyu Singida bado, TRA bado. Wanaweza kubadilika mwishoni hawa.
Lakini shemeji, mimi juzi nika hapa nikakwambia shemeji, hizi mechi 6 wewe utoshinda zote. Nilikwambia hapa tumekaa hapa nikamwambia ushindi zote hizi. Haunaga tabia hiyo ya kushinda mechi 6 mfululizo.
Uisha ukaa na jirani yako kumwambia mtoto wako ana akili, mtaelewana? Sasa nakuuliza sasa. Kana jirani yako anambia mwana ana akili kabisa.
Hatutaelewana.
Huwezi kuona unatafuta vita.
Kweli ndio bado.
Sasa mimi nakubaliana vipi unavyoniambia? Mimi ache mimi nipambane mwenyewe na hali yangu. Wewe usiniambie mimi.
Ngoja niondoke shemeji.
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tupo. Au bingwa tu lakini siwezi kuumia. Timu inaimarika. Sio pale mwanzoni ilivyokuwa. Hilo peke yake nalikubali kwamba naimarika, sio kama pale mwanzoni ilivyokuwa. Tuko vizuri.
Shemeji, jamani niseme shukrani sana kwa kufuatilia mimi pamoja na shemeji yangu Mzee Masatu hataki ubingwa.
Sio mimi peke yangu, wana Simba wote hatutaki. Tungekuwa tunautaka tungeona pointi nyingi kuliko timu zote.